Habari za wakati mtazamaji wa Mtoro TV, nikukaribishe katika mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha kupitia hapa Mtoro TV. Mtoro TV tuko hapa Kigoma mwanzo wa reli, kama jengo ambalo unaliona hapo nyuma yangu. Hili ndio jengo la station ya Kigoma, ambapo tuko hapa Mtoro TV kukufahamisha mambo kadha wa kadha ya uso jamii ya Kiislamu, lakini pia mambo kadha wa kadha, vipindi bora kabisa vya tiba na afya kutoka kwa mtaalamu wetu Dr. Bihizi. Takriban muda mrefu hivi tumekwambia tuna safari ya kwenda mwisho wa reli Kigoma. Tumefika hapa, wenyewe wanasema hapa sio mwisho wa reli, hapa ni mwanzo wa reli. Na jengo ndio hili ambalo nakuonyesha. Wengine wanakopi na kupesti, sisi hatukopi wala hakupesti. Nyuma yangu hapa ndio jengo halisi La railway, la station ya railway Kigoma. Railway Station Kigoma ndio hapa mwanzo wa reli. Crew nzima Mtoro TV tuko hapa, kamera zikisaniwa na Jafari Chinks sanjari na Zuberi mwana Abdallah Kisule. Msimamizi wa haya ni Abaid Abir Ramadhan Bon. Mimi ni msimulizi wako Sheikh Mungie, nitakuletea matukio yote katika manispaa hii ya Kigoma. Twende hatua kwa hatua. Mtoro TV, elimika nasi. Kigoma tuko hapa, tumelikita. Twende sasa. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za wakati huu mtazamaji wa Mtoro TV. Nikukaribisha katika mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha kupitia hapa Mtoro TV. Tuliposema tunatoka Dar es Salaam, tumetoka Dar es Salaam kweli na tuko hapa mwisho wa reli. Ingawa wenyeji wa hapa, wenyeji wa Kigoma wanasema hapa sio mwisho wa reli, hapa ndio mwanzo wa reli. Nasi wageni tukawa tumefika hapa tunakubali neno hilo kwamba tupo Kigoma mwanzo wa reli kuelekea maeneo mengine. Mtoro TV tuko hapa kukuletea baadhi ya vipindi kadha wa kadha kupitia hapa Mtoro TV, elimika nasi. Nyuma yangu kama hivi ambavyo unaona, hili ni eneo la samaki, wenyewe hupenda kuita mwalo ama wengine nimebahatika pia kuuliza hapa, nasema naitwa Rasini, ambapo kama unavyoona wachuuzi, wanunuzi na wavuvi wako katika eneo hili la ziwa Tanganyika, ziwa ambalo lina kina kikubwa kuliko maziwa yote. Ungana nasi tuweze kukuletea mfululizo wa vipindi kupitia hapa Mtoro TV. Nyuma ya kamera yuko Jafari Chinks Sanjari na Zubeiri mwana wa Abdallah wa Kisule. Msimamizi haya ni Abedi Ramadhani Mbonda. Kwa pamoja tuhakikishe kwamba tunakuletea kile kilicho bora kupitia hapa Mtoro TV, elimika nasi. Mimi ni jemedari wako, msimulizi wako ambaye nakuletea hatua kwa hatua mfululizo wa vipindi hivi vya Mtoro TV. Nikwambie tu ungana nami Sheikh bin Mungia, hatua kwa hatua, Mtoro TV, elimika nasi.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Mtoro TV, kwa moyo mkunjufu, bashasha na afya njema, tumekusudia, tumedhamiria na safari ndio hii. Hapa nilipo nipo katika wilaya ya Kasulu, magharibi kabisa mwa Tanzania, Kigoma hapa, mwisho wa reli. Ile safari ya kuelekea katika mti mkuu kama vile ambavyo tulikuambia katika vipindi mbalimbali vilivyopita, safari imeiva na sasa tumeingia Kasulu. Niko hapa, niko nyumbani kwa mama mzazi, mamake Omari, ama niseme mama dokta, ndio nyumbani kwake hapa. Nyumba ni hii ambayo unaiona hapa ni nyumba namba 11 katika mtaa huu wa Sido ambapo sisi tumefika hapa. Lengo la kufika hapa kupata mawili matatu ya muhusuyo Dr. Omar Bihizi. Kumbuka yote hii ni safari ya kuelekea mti mkuu ambao kwa Tanzania unapatikana sehemu mbili tu. Nazungumzia Dodoma, nazungumzia Kigoma ambapo ndio tuko hapa. Lakini pia huu mti mkuu unapatikana katika ukanda wa pwani, nikizungumzia kule visiwa vya marashi ya karafuu kisiwani Pemba. Hii ni nyumba namba 11. Nyumba namba 11 katika mtaa wa Sido, manispaa ya Kigoma, ambapo ndipo mama mzazi wa Dr. Omar Bihizi anaishi katika nyumba hii. Safari yetu ya kuelekea Kigoma imetimia. Tumefika hapa na tutapata mawili matatu kutoka kwa mama mzazi wa Dr. Omar Bihizi. Mama anasemaje kuhusu mwanae? Vipindi kadhaa vilivyopita nyuma nilifanya interview na Dr. Omar Bihizi mwenyewe na mengi alinieleza. Nyuma ya kamera yuko Jafari Chings. Msimamizi wa haya kuhakikisha kwamba unayapata katika ubora wa hali ya juu ni director wetu Abeid Ramadhani Mbonda. Msaidizi wa kamera yuko Zuberi Abdallah ama Zuberi mwana wa Kisure. Meneja wa vipindi Aisha binti Kibwana. Mimi ni Sheikh Mungia, niko hapa katika wilaya hii ya Kasulu, Kigoma hapa. Mwisho wa reli hupenda kuvita hivyo. Sheikh bin Mungia ndio mimi. Sasa tuangalie nini ambacho tutakipata ndani kwa mama huyo. Umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako. Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni Ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya Ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 255 715 524 946 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.